Tunapomwalika mchungaji kasisi Reverend Dr. Willy kwa ajili ya neno la siku ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haya, unaweza kunisalimia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Basi tuweze kutulia. Basi nashukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho ametupatia tuweze kumwabudu. Ni Mungu anayestahili sifa na utukufu na adhama na ukuu. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, na jina lake limeinuliwa kuliko majina yote. Mpe Bwana sifa. Na leo hii tuko kwa sababu mbingu imenena hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kila mmoja, wale ambao wamejiunga nasi wakiwa mbali, ukiwa unatembea, ukiwa unatutekea, ukiwa nyumbani, ukiwa kwa njia, ukiwa unachunga, ukiwa popote ulipo, ninakukaribisha kwa ajili ya neno la Mungu. Jambo moja ambalo ninajua ni kana kwamba Mungu aleti watu wake pamoja bila kuwa na neno la kuwazungumzia. Na kwa hivyo leo hii tutabarikiwa pamoja na Mungu aliyekuumba, Mungu anayekupenda. Mpe Bwana sifa. Basi asubuhi ya leo mimi ni mzima, ninaendelea vizuri na nashukuru Mungu kwa fursa ya kulete neno lake kwa ajili ya utukufu wake. Na nileta neno lake kutoka katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo mlango ni wa 2, na ukisoma kifungu hicho chote unaweza kuona Mungu akinena na Adamu, akinena na aliyewaumba. Lakini nitasoma kifungu cha 2 mstari wa 18, 16 mpaka 18, na pia tutasoma kifungu cha 3 na sehemu zingine tunapoendelea. Na neno linasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na wema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nimesema ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ninanena kuhusu mawasiliano, communication, mawasiliano katika maisha ya mwanadamu. Mawasiliano ni ya maana sana, kwa maana katika kuwasiliana mambo hutendeka na watu huendelea. Mpe Bwana sifa. Mawasiliano ni jambo la maana, na katika Biblia hapo tumesoma, tunaona Mungu akiwasiliana na mwanamume aliyemuumba. Wakati huu bado alikuwa Mbinguni walisema, na tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu, wakasemezana wao. Lakini hapa tunaona Mungu akiwasiliana na mwanadamu. Kwa ufupi, mawasiliano ni nini? Ni ile hali ya kuhamisha ama kubadilishana ujumbe, transfer and exchange of information, ideas, feelings, thoughts, news, reports and events. Ni hali hiyo ya kuhamisha ujumbe ama habari na pia kubadilishana. Hayo ndiyo mawasiliano. Na watu wasomi wanasema mawasiliano hayawi kamilifu bila kitendo kutendeka kwa aliyeambiwa jambo. Ili mawasiliano yakamilike, kunapaswa kuwa na kitendo kinachofuatia mawasiliano hayo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo katika mawasiliano kuna mambo matatu ya maana sana. Katika mawasiliano kuna mambo matatu ya maana. Jambo la kwanza ni ujumbe, the message. Ujumbe unaweza kutokea kama sauti. Vile ninavyoongea, kuna ujumbe unakuja kwako. Unaweza kuwa katika sauti, katika kitendo, ama katika maneno, ama katika picha fulani, ama kwa lugha yoyote. Bwana asifiwe sana. Nimesema katika mawasiliano mambo matatu ni ya maana. Jambo la kwanza nimesema ni ujumbe unaowasilishwa kwa yule anapewa ujumbe huo. That is the message. Na hii inaweza kutokea kama sauti. Mungu alipotaka kunena juu ya Israeli, aliwasiliana na kijana Samueli, na ujumbe ulikuja kama sauti, kama mtu anaitana. Na mara tatu alikuwa akikimbia kwa kuhani, kwa sababu alikuwa bado hajaelewa na maana ya ujumbe na maana ya sauti. Na jambo la pili ni maana, the meaning. Kila ujumbe unapokuja ama kila ujumbe unapokuwa na mawasiliano, kunakuwa na ujumbe, na ujumbe mpaka ufikie anayepaswa kuupokea, na ujumbe huu huwa na maana, the interpretation attached to the message, to the picture, to the message. Bwana asifiwe sana. Ili kuwe na kufikiana na kuwasiliana vizuri, mpaka ujumbe unapokufikia mtu aweze kutafsiri jinsi unavyomaanisha. Tafsiri inaweza maana yake inaweza kutegemea mambo mengi, lakini ni vizuri mtu aweze kuelewa na ujumbe vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu Samueli alikuwa akikimbia kwa kuhani, naye alikuwa akiitwa na Mungu na kuweza kujua maana ya sauti anayosikia ikimuita, na kaambiwa atakapokuita tena sema nena, maadamu Bwana asifiwe sana. Aliambiwa nitatenda kitu katika nyumba ya kuhani ambaye kila mtu atakayesikia masikio yake yatalia, na akawa na shida ya kudhibiti. He was not able to manage the message. Mpaka kuhani akamsihi siku zilizofuata ili aweze kumpa ujumbe, maana alikuwa ana nguvu na uwezo wa kudhibiti ujumbe jinsi ulivyomjia. Jina la Bwana litukuzwe sana. Akamwambia, niambie jinsi Mungu alivyokuambia. Kudhibiti. Kwa hivyo nimesema katika mawasiliano kuna ujumbe, na ni vizuri mwili wa Mungu, mwili wa Kristo uweze kuelewa na mawasiliano jinsi ama ujumbe jinsi unavyokuja. Ila Mungu analeta ujumbe kwako, pengine unatembea, unaendesha gari, unategea nyumbani, uko kanisani, kuna ujumbe unakuja. Je, ujumbe huu utatafsiri namna gani kuwe na mawasiliano na aliyenena ama lete ujumbe huu? Mara nyingi tunakosa kubarikiwa, maana ujumbe unapokuja atupei maana ambayo ilikusudiwa. Na jambo la tatu, hata tukijua maana, mara nyingi tunashindwa na kudhibiti, managing the message we have received. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kuna maana sana kanisa kuelewa na ujumbe na kuelewa na tafsiri yake, na zaidi jinsi ya kudhibiti mawasiliano hayo ili yakaweze kuwa sehemu ya maisha ya anayepokea, ili aweze kuendelea, kuwe na maendeleo, kuwe na kubarikiwa. Katika mawasiliano kuna njia nyingi zinazotumika, hizo zitaingia, lakini katika mawasiliano kuna mawasiliano aina tatu. Kuna mawasiliano yanayotokana na shetani mwenyewe, hayo ni mawasiliano, na kuna mawasiliano yanayo, nitaeleza kila moja, na kuna mawasiliano yanayotokana na wanadamu na matokeo yake, na kuna mawasiliano yanayotokana na Mungu ama mawasiliano ya Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri tunapoendelea na maisha haya, mawasiliano yatakayotufikia, kuna haja ya kuelewa chanzo chake ni kipi na kusudi ama maana yake ni ipi. Na baada ya kutambua hayo, unawajibika kudhibiti mawasiliano hayo katika maisha yako ili kuwe na kubarikiwa. Kuna yale ambayo utayazuilia kando na kuna mawasiliano ambayo utayapokea kwa moyo wako wote, maana ni mawasiliano ya maana, na kuna mawasiliano ya kuharibu ambayo lazima uyadhibiti jinsi neema ya Bwana ilivyo na hekima ya Mungu itakapokujia. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo tumesoma, Mungu anawasiliana na mwanadamu Adamu, na kila kitu amempa ruhusa ya kula na kutumia pamoja na kudhibiti gani, lakini akaambiwa kuna miti miwili, kuna mti wa busara, maana ukishakula mti matunda yake utapata hekima ya wema na mabaya katika maisha yako, na kwa hakika siku Utakayokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Huyo ndio ujumbe, mawasiliano yake na Adamu. Lakini katika hapo katikati sasa tunaona mawasiliano mengine kama matatu yakiingia. Ibilisi naye, shetani naye akaja na akaanza kuwasiliana na mwanamke. Nimesema kuna mawasiliano ya shetani, na mawasiliano ya shetani yanalete ile hali ya kudanganya, deception. Pia mawasiliano ya shetani yanalete hali ya kuchanganyikiwa, confusion ndani yako. Na zaidi mawasiliano ya Mungu ya shetani yanalenga mawasiliano ya awali ama ujumbe wa awali ili kuharibu, to distort the right message. Haleluya! Tembea nami vizuri. Na kwa hivyo nimesema mawasiliano ya shetani kwanza yanaleta udanganyifu, pili yanaleta hali ya kuchanganyikiwa na hali ya kuharibu maana ya ujumbe wa kwanza. Na tatu, kusudi ya ibilisi, ya mawasiliano ya ibilisi ni aweze kuiba hisia zako, akili yako, mawazo yako na kila kitu chako. Natembea tu na kisha iba. Jambo la pili, analete mauti, killing, na mwisho kuangamiza. Ujumbe, mawasiliano ya ibilisi yanakusudia mambo haya. Narudia tena kwa haraka. Jambo la kwanza, mawasiliano ya ibilisi yanaleta deception, yanaleta hali ya kudanganya. Jambo la pili, hali ya kutoelewana, confusion katikati. Na mwisho, kuharibu ujumbe uliopokea, usiweze kuendelea, usiweze kunawiri, usiweze kushinda. Na baada ya kuharibu ujumbe uliopokea, ameanza kuwa na uwezo katika akili yako na kuiba akili yako. Baada ya kuiba akili, anaanza kuingilia maisha yako. Leo kuna vifo vingi, utakuta watoto wanajiua, watu wazima wanajiua. Ni kwa nini? Kwa sababu ya deception of the devil. Na katika hali hiyo, baada ya kudanganyika, unaingia katika mnazo wa ibilisi. Na baada ya kuingia katika mnazo wa ibilisi, basi anakuiba na anakupeleka mahali anapotaka. Kitu kikishaibiwa kinapelekwa na mwizi atakapo, mafichoni, mbali na mwenye hicho kitu. Unapelekwa mbali na Mungu wako, unapelekwa mbali na jamii yako, unapelekwa mbali na maisha yako, mpaka maisha unayodhamini unaanza kuyaharibu, na mwisho ni kuua na unaharibu kabisa. Bwana asifiwe sana. Ndivyo tunaona mambo hayo nimetaja, anapoongea na mwanamke yako hapa, kwa maana alipoanza kuongea na mwanamke hakuongea na Adamu, kwa maana alijua Adamu, Mungu alinena na Adamu, lakini kwa sababu mwanamke alikuwa ndani ya Adamu, alipata kujua ujumbe huo by extension, na kwa hivyo akapitia kwa mwanamke, hakuongea na Adamu. Bwana asifiwe sana. Na hapa mawasiliano sasa yakaingia ya mwanadamu na nyoka, na mawasiliano ya mwanadamu nayo huwa na shida zake because of the fallen nature. Kunakuwa na misunderstanding, hali ya kutojuana vizuri, kuelewana. Mawasiliano wanadamu Yasipowekwa kwa Mungu yanaleta conflict. Hawa akasema, Mungu alipokuwa akiongea na Adamu alimuuliza ulifanyaje? Akamwambia yule mwanamke. Naye mwanamke akasema yule nyoka. Blaming game, conflict, quarrels, hali ya kuleta, hali ya magombano na udanganyifu. Kuna lies, hiyo ni lies, udanganyi. Hawa alisema hata Mungu alisema tusinguze, lakini Mungu alisema hayo hapana. Kwa maana Ibilisi alikuwa amepitia kwa nyoka, akaingia, akaleta shida kwa ule ujumbe, akaongezea, tuliambiwa tusile na wala tusifanye nini, tusinguze. Ni mawasiliano yasipofuata njia ya kwanza ambayo nilisema unapokea ujumbe, unaelewa maana yake na una udhibiti. Huyu Hawa alidhibiti ujumbe huo wa Mungu, msile matunda. Hana, aliongezea hata tusiguze. Bwana asifiwe sana. Na katika mawasiliano, nikirudi hapo nyuma kidogo, okay. Na jambo lingine ni blaming na mambo kama haya na mawasiliano ya mwanadamu, kwa sababu ameanguka kutoka kwa neema ya Mungu, yanaegemea upande wa dhambi, yanaegemea upande wa dhambi. Lakini kuna mawasiliano ya Mungu. Mungu anapoanza kuwasiliana, mawasiliano ya Mungu yanakuwa na hali ya kufadhiliwa, provision. Mungu anapoongea, anaongea juu ya mema. Mungu ana shida, analeta mambo ambayo ni aliambia Adamu, mnaweza, na baadaye na mke wake, mnaweza kula matunda yote na wanyama. Aliambiwa kila kitu kiliwekwa hapo isipokuwa miti miwili tu, matunda ya miti miwili. Aliwekwa katika shamba la Edeni ambayo ilikuwa na kila kitu, ilikuwa na ufadhili wa maji, wa matunda, wa urembo, wa kila kitu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anaponena, anapowasiliana nawe, unapotegea sikio vizuri, unapopata maana ya ujumbe, kunakuwa na provision katika ujumbe wa Mungu. Jambo la pili, kunakuwa na freedom, free will. Unachagua. Waliambiwa mnaweza kula, na wapoambiwa msile tunda hilo kabisa kabisa, lakini waliambiwa siku mtakapokula, kwa maana Mungu alijua unaweza kuwa na uwezo wa kula, hakika mtakufa. And that is what happened. Free will. Bwana asifiwe sana. Kuna kuwa na kibali. Mungu anaponena kunakuwa na kibali. Adamu alikuwa amepata kibali cha kula kila tunda, hata ikiwa ghali namna gani. Mungu alimpa kibali na akampa kibali kwa wanyama wote, hata kuwapa majina, maana ni Mungu alinena. Na Biblia inasema na kila jina aliyopandika kwa kila mnyama, hata waliojo aitwa vile vile, maana ni Mungu anayewasiliana na Adamu. Bwana asifiwe sana. Na kibali hicho kinaleta na nini? Kunakuwa Mungu anaponena katika mahali anaponena, kunakuwa na uwepo wake. There is the provision of his presence. Biblia inasema wakati wa jioni uwepo wa Mungu ulikuwa katikati, hata baada ya wao Kutenda dhambi, walisikia mfumo wa Mungu hapo, uwepo wa Mungu katika bustani hilo. There is the presence of God, na hiyo ndio inaleta sauti ya Mungu. Presence of God, uwepo wa Mungu unaleta sauti ya Mungu, unaleta kibali cha Mungu. Kuna ushindi, unakuwa na ushindi. Mungu anaponena kunakuwa na ushindi. Bwana asifiwe sana. Na kunakuwa na mambo mengi yanayofuatia mawasiliano yako na Mungu. Na kuna jambo la tatu na la pili nataka kuongea hapa. Kuna hali ya kukatazwa jambo kwa kiasi. Waliambiwa wakati prohibition, waliambiwa msile, they were prohibited, lakini haikuwa na lazima ndani yake. Waliambiwa siku mtakapokula, kwa sababu alijua watakula pengine, ndipo hakika mtakufa. Na hayo ndio yalitendeka. Na wale ambao wanaenda kinyume, kwa mfano anasema mimi ndimi Mungu wenu, uweni mtakatifu jinsi nilivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu ameahidi kuwa nasi, lakini kuna kiwango ambacho ametuelekeza ama amenena nasi, akasema tusiende kwa njia hii, tusiende kwa njia ile, tusiende kwa njia ile, lakini ameahidi kuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Na mwisho, katika maongezi ya mawasiliano ya Mungu kunakuwa na matokeo, matokeo, matokeo. Aliwaambia siku ambayo mtakula hakika mtakufa, na chanzo cha kifo kilitokana na wao kuto dhibiti. They were not able to manage the communication of God. Alisema siku ambayo mtakula mtakufa, na walipaswa kujua. Tuliambiwa siku ambayo tutakula tutakufa, na wangezingatia jambo hilo na kudhibiti tamaa ya kutaka kula. Lakini nimesema maisha ya mwanadamu mara nyingi huegemea upande wa kwenda kinyume kwa sababu ya asili iliyoanguka. Bwana asifiwe sana. Na baada ya hayo kunakuwa na denial. Mungu anakukataza. Alimwambia Sauli, nami kwa sababu hukutii, kwa sababu hukudhibiti ujumbe, mawasiliano ya kwenda na angamiza, nami nimekukataa usiwe mfalme. Denial. Adamu na Hawa waliposhindwa kudhibiti ujumbe wa Mungu wa wasile, walikatazwa kibali, walikatazwa provision, walikatazwa ushindi, walikatazwa neema, walikatazwa uwepo wa Mungu na wakafukuzwa wote wote. Bwana asifiwe sana. Inalete denial of freedom. Hawakuwa na ule uwezo wa kutembea katika shamba la Edeni au bustani. Kuna kifo. Tulisema Ibilisi, ukienda kinyume na Mungu, ulinzi wa Mungu unatoka na unakuwa upande ule wa Ibilisi. Unaanza kupokea mawasiliano makalikali upande ule mwingine, na kunakuwa na hali ya kutengana, separation, na kutoka hapo kunakuwa na hardships. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo katika mawasiliano, wapendwa, ni lazima tujue jinsi ya kudhibiti mawasiliano ya Ibilisi na wewe. Anagusa hisia zako, anagusa mawazo yako, anaanza kunenea mawazo, anaanza kunenea akili, anaanza kunenea hisia zako, nawe utadhibiti namna gani?
Shetani alimwendea Yesu akamwambia, najua una njaa na kuna mawe hapa, kama wewe ni mwana wa Mungu badilisha haya mawe yawe chakula. Naye akadhibiti, he was able to manage. Akamwambia imeandikwa, mtu aishi kwa chakula pekee. Akamuinua, sijui alimbeba namna gani ama walienda namna gani, akamuweka kwenye mnara wa hekalu, akamwambia kidogo tu jitupe, kwa maana kumeandikwa, ile ujumbe ambayo umetiliwa walakini atatuma malaika wake wakushike. Akamwambia usimjaribu Mungu wako. Na Ibilisi hakumwacha, akampeleka kwa mlima, akamwambia naona utajiri, mamlaka yote, ukiniabudu kidogo tu, basi mali yote itakuwa yako. Akamwambia imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake, Mungu peke yake. Ibilisi mawasiliano yake yako namna hii, na kanisa wengi wamekosa kukua, wamekosa kuendelea, wamekosa kunawiri kwa sababu bado hawajaelewa na mawasiliano ya Ibilisi, mawasiliano ya wanadamu na mawasiliano ya Mungu. Na mawasiliano huwa na ujumbe. Sana sana Ibilisi ameweka ujumbe zake nyingi sana katika kiunga mbali hiki, na ni lazima kila mmoja ajue njia ya kuelewa na ujumbe anaopata, aweze kuelewa maana yake na aweze kudhibiti. Kama PlayStation unacheza ukipata tu, na ukifikia daraja ya juu, kuna mawasiliano. Watu wengi wanajua kutokana na hiyo gambling, mchezo huo PlayStation, mpaka unaingia kiwango cha juu, mpaka mawasiliano ya Ibilisi yanadhibiti akili yako, yanadhibiti hisia, yanadhibiti kila kitu. Kwa maana pengine ulikuwa unacheza ile ya kuuana, mwishowe baada ya kupiga picha ama kulenga picha hizo, mwishowe sauti itakwambia jilenge mwenyewe, utaenda kutafuta bunduki ujilenge. Mawasiliano ya Ibilisi yanalenga kukudanganya, yanalenga kukuiba, yanalenga kukuua, yanalenga kukumaliza. Wengine jitie kitanzi, hakuna haja ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mawasiliano ya Mungu. Yesu alipokuwa juu ya dunia hii, mawasiliano yake yalikusudiwa kuwasiliana na wanadamu katika hali mbalimbali, na wageuze nia, their mindset, na waweze kujua kuna ufalme ambao uko mahali. Bwana asifiwe sana. Ndio aliwaambia mnapoomba ombeni hivi. Alikuwa anataka kuwatoa katika ulimwengu huu, mawazo yao yaingie katika ulimwengu ule ambao ni wa Mungu, maana kuna provision. Lakini naye Ibilisi ataki, anawawekea nyingine, mnaandika huwa mkiomba hii mara 7 kwa siku, sijui lini, kwa maana ataki. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, ni mawasiliano gani unayokumbatia? Ni ya Ibilisi? Ni ya wanadamu ambayo yana walakini wa kuegemea upande wa dhambi, ama ni wa mawasiliano ya Mungu? Ujumbe unapokufikia wewe, maana kila wakati Mungu hutuma mawasiliano yake kwako kutumia vyombo ambavyo ameweka. Kuna wachungaji, kuna viongozi, kuna redio, kuna Biblia, kuna sehemu, mambo mengi ambayo Mungu anatumia kuwasiliana nawe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimesema Mungu anapoongea nawe ana uwezo wa kiungu, divine power and authority kuhusu maisha yake. Na unapoelewa na ujumbe ama mawasiliano ya Mungu nawe, hutajuta, hautalia.
Maana Mungu anakusudia mema, jinsi alivyokusudia kwa wazazi wetu wa kwanza, lakini wakakosa kutambua mawasiliano ya Ibilisi kupitia nyoka, na pia wao wote wawili kwa sababu wameshaanguka. Na unajua hawa walikuwa wamepewa mamlaka makuu sana kusimamia uwepo wa Mungu. Na maandiko yanasema Mungu aliwafukuza na akaweka upanga unaozunguka na pia makerubi ama kerubi hapo, because they were in charge of God's sanctuary. Yaani mahali ambapo kuna kiti cha rehema cha Mungu kilikuwa katika shamba la Edeni. Ama hatukuambiwa alienda pengine. Jioni alikuwa akiwa hapo, alikuwa akiwasiliana nao kila wasaa. Na ukienda katika kitabu cha Kutoka, Musa aliambiwa atengeneze kiti cha rehema na weke makerubi wakizunguka, na hapo wako hapo, maana hapo ndipo kuna rehema za Mungu. Ikahamishwa kutoka Eden ikapelekwa katika madhabahu ya Mungu, sanctuary, in the sanctuary of God, in the table of God. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na mamlaka hayo, na kama vile walikuwa wamepewa mamlaka, wapendwa na wateule wa Mungu ambao wameokolewa, wamepewa mamlaka hayo ya kulinda uwepo, yaani madhabahu ya Mungu. Tumepewa mamlaka ya kulinda mambo ya Mungu, na tunapolinda na tunapotambua tumepewa majukumu hayo, nao uwepo wa Mungu, ufadhili wa Mungu, ushindi wa Mungu, kibali cha Mungu kuandamana nasi kila wasaa. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi Mungu alinena na Samueli akiwa mchanga, hata kuelewa kama kuna watu wengine wanaongea, alidhani ni mama anaongea, na pengine mtumishi wa Mungu kuhani hakuwa ameingia katika hali ya kutambua Mungu pia unena. Lakini wewe umelelewa na neno la Mungu, na kwa hivyo unapaswa kuweka utofauti wa sauti inayokujia kama ujumbe ama lugha inayokujia. Maana sauti, ninaposema ujumbe na kujia, nimesema kwa sauti, unaweza kuja kwa action, kitendo. Nikifanya hivi utaona watu wakija, maana ni ujumbe na ni kitendo hicho. Wengine wanatumia lugha, nobody can stop reggae, hiyo ni ujumbe. Na mtu anaweza kuingia bila kujua huu ni ujumbe, hii ni lugha ambayo inatumiwa katika kiwango fulani, na katika lugha hii inatumiwa katika viwango mbalimbali, na unaelewa kiwango hiki kinatoka wapi, kiwango hiki ni cha wapi, usemi huu ni wa wapi, alama hii ni ya wapi, alama hiyo ni ya wapi, sauti hii ni ya wapi. Na ukielewa na mambo haya, utakuwa unaweza kupokea ujumbe. You attach a meaning to the message, na kutoka hapo utaamua utadhibiti ujumbe huo namna gani, na utajuta katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yesu akanena kuhusu ufalme. Kuna ufalme wa Mungu ulio na mamlaka, ulio na uwezo, na sauti yake inaeleweka kuliko sauti ya wanadamu, na sauti yake inaeleweka kuliko sauti ya mapepo. Na kwa hivyo ni vizuri kusikiza kama wapendwa, kama wateule. Wengi huwa Mungu amenenea watu sauti sana, na wengine wameenda kuuliza Samueli wao, kwa maana kuna Samueli kila wakati huwa na Samueli, na sijui Samueli amelete maana ya kweli ama hajalete, lakini nashukuru Mungu kwa Samueli alipewa maana ya kweli, naye akasikiza, ni kweli nimepewa maana na sauti hii ni ya kuaminika. Bwana asifiwe sana. Wewe utadhibiti Mawasiliano, kwa maana kuna mawasiliano aina tatu, na mawasiliano haya yanapitia njia mbalimbali. Kuna njia za kidigitali, mawasiliano katika vyombo vya habari, kuna mawasiliano katika vitabu, kuna mawasiliano katika Biblia, kuna mawasiliano katika video, kuna mawasiliano katika nyimbo, kuna mawasiliano, unasikia wengine kuna mawasiliano ya ajabu. Bwana asifiwe. Tunahitajika kumwomba Mungu ili aweze kutupa tafsiri iliyo ya kweli na uwezo na neema na kibali cha kudhibiti kila mawasiliano, kila mawasiliano. Kumekuwa na furugu katika jamii, wengi kwa mke na bwana, wengi hawajaangalia. Kuna mwingilio wa wanadamu, kuna mwingilio wa Ibilisi, maana kwa Mungu hakuna mwingilio. Mawazo kama haya, mambo kama haya. Unapopokea sauti, unapopokea ujumbe, tunapaswa kuwaza huu ujumbe watoka wapi na tafsiri yake ni ipi, na nikifuata njia hii nitamalizia wapi, nikifuata hii nitamalizia wapi, nikifuata hii nitamalizia wapi. Sikuelewa ni kwa nini nyoka aliamua kunena na mwanamke, na matokeo yake aliambiwa, kwa sababu nyoka wewe, kutoka leo dunia imelaaniwa kwa sababu yako, na kutoka leo utakuwa ukitambaa. Mwanamke naye akaambiwa, kwa sababu ya kusikiliza nitaweka shida, uchungu katika hali ya kujifungua, na nitaweka uadui baina ya watoto wako, kizazi chako na kizazi cha nyoka. Lakini shukuru Mungu, nyoka aliambiwa atagonga kisingino, lakini uzao wa mwanamke ambao ni kanisa itagonga wapi? Kichwa. Mungu hapo tumepata kibali hiki. Nyoka ni kichwa, uzao wa mwanamke ni kichwa kwa nyoka, lakini uzao wa nyoka ni kisingino. Kunaweza kuwa na njia nyingine ya kuponya hapo. Bwana asifiwe. Lakini kama kichwa kimegongwa, hakuna namna. Mwanaume naye akaambiwa, okay, dunia imelaaniwa, na badala ya kuwa na ule utele, kuwa na kile kibali, kibali Mungu ameondoa, utele Mungu ameondoa, provision Mungu ameondoa, uwepo Mungu ameondoa, kila kitu Mungu ameondoa. Basi kuendelea kwako kutatokana na bidii yako, bidii yako, bidii. Na kwa jasho utakula. Naye alikuwa tu managing, kazi yake ilikuwa ni manager tu gari, lakini kukapewa kisu na yule kerubi. Bwana asifiwe sana, haleluya. Na kaambiwa miiba na michongoma itachipuka. Miiba na dhangila, that is our Latin language. Na michongoma itafanya nini? Itaota. Kwa hivyo kutakuwa na uhasama, kutakuwa na hardship, makali. Jina la Bwana litukuzwe kwa sababu ya kutodhibiti ujumbe wa Mungu. Na haya mambo yanatokea katika kanisa, yanatokea katika watu, na watu wanaelekea kujiua, wanaelekea kukata tamaa, lakini kuna Mungu anayeongea. Hata sasa ananena nawe, unapotembea ananena nawe, unapotusikiliza ananena nawe, na ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Wapendwa, hebu na tuweze kusimama. Huyu Mungu anataka uwe unaangalia mawasiliano Na unadhibiti mawasiliano katika maisha yako. Uanze kuwa na uwezo huu wa kudhibiti mawasiliano yanapokuja. Unaangalia kama yanatoka kwa shetani, unachunga hayo. Yanatoka kwa wanadamu, na kama ni mwanadamu yana Mungu ndani yake, unachunga hayo. Na kama hayana Mungu, basi unauliza Mungu njia ili akuweze kudhibiti habari, mawasiliano, jumbe ambazo zinakujia. Naomba tuende mbele za Mungu, unene na Mungu kwa kipindi hiki. Father, we thank you, we bless you, we give you praise, we give you glory, we give you honor, we give you all the adoration in the name of Jesus Christ. You have spoken to us in a vivid way, our loving Father, and in the name of Jesus, I am humble to honor, I am humble to bless your name, I am humble to give you praise and honor, to acknowledge your lordship, to acknowledge your greatness, to acknowledge for you are reigning in power, you are reigning in authority. I thank you for your divine communication upon our lives, upon our day-to-day life. You have been communicating to us, and many times we have not been in a position to understand and discern your communication to us. But Lord, I pray that in the name of Jesus, Lord, you will quicken us from within, and you are going to give us the ability to discern every memory, every message, and every communication that we are going to receive, that we are going to discern it, that we are going to interpret it in the right way, and we are going to be in a position even to manage every communication that is going to come on our way.
To us, our Father and our God. I bless you and I honor you. May you be with us, may you be with every person this week in the name of Jesus. I pray that your grace will overshadow every life to the glory and the honor of your name. I bless you and I honor you. In Jesus' name I pray. Amen. Pengine unasema nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu. Mahali hapa ama njiani, popote ulipo, naomba ukaweze kuamini Mungu na Mungu atatenda. Hapa kama kuna mmoja, inua mkono wako. Hautaweza kutofautisha mawasiliano ya Ibilisi, mawasiliano ya watu na mawasiliano ya Mungu. Utakuwa na uwezo wa kutafakari, uwezo wa kuangalia, uwezo wa kutafsiri kutoka kwa Mungu na mpaka uwe ndani ya Mungu. Kuna mmoja. Bwana awabariki na tuweze kuketi. Praise be to God. Amen. Amen. May God be with you and may His grace overshadow you in your life. In Jesus' name.